Ambayo kwayo mimi nimeona kwamba ni ya muhimu sana katika maisha yetu. Na leo tutajaribu kuangalia juu ya hasira na madhara yake kwenye maisha ya kiroho na kimwili. Tutajaribu kuangalia juu ya hasira na madhara yake kwenye maisha ya kiroho na kimwili. Hivyo basi tutajaribu kuangalia nini asili ya hasira, madhara yake katika miili yetu, madhara yake katika maisha yetu ya kiroho, na tufanye nini katika maisha yetu kama waelewa ili tuweze kufikia utakatifu. Kwa vile tuna watu wa ngazi mbalimbali katika malezi, tuanzie kwa hawa watoto. Wewe njoo hapa. Ulishawahi kukasirika? Njoo hapa. Jina lako nani? Ivone. Ulishawahi kukasirika? Hapana. Nani ambaye alishawahi kukasirika? Mtoto mzuri, kaa vizuri. Nani ambaye alishawahi kukasirika? Na kwa nini alikasirika? Njoo hapa. Ulishawahi kukasirika? Kwa nini ulikasirika?
Kwa vile mdogo wangu ni mtundu.
Kwa sababu mdogo wako ni mtundu, eh? Ndio, kwa hiyo ulikasirika. Ulitaka au asiwe mtundu, si ndio hivyo? Asante sana. Tunarudi kwa waseminari wadogo. Nani alishawahi kukasirika? Nyosheni mkono. Si vibaya kukasirika. Nani alishawahi kukasirika? Hapa mbele. Ulishawahi kukasirika? Kwa sababu gani? Ongea kwa sauti.
Nilikuwa nimepigwa.
Kwa sababu ya alipigwa ndio maana akafanyaje, akakasirika. Haya, nadhani tukienda huku kwa wakubwa, hakuna ambaye hajawahi kukasirika, na kila mmoja anaweza akatoa sababu iliyomfanya akakasirika. Sasa narudi kwenu, hasira ni nini? Ukiambiwa utoe jibu la hasira, hasira ni nini? Ni kweli kila mmoja alishawahi kukasirika. Mdogo wetu hapa alikasirika kwa sababu mdogo wake ni mtundu. Huyu hapo naye ana hoja ya kwake na mwingine. Je, hasira ni nini? Nani jamani anaweza akawa na jibu? Hasira ni nini? Haya, upande wa hapa wanovisi, nani anaweza akatoa jibu la hasira? Hasira nini maana ya hasira? Mtu ajitolea anyoshe mkono. Huko hakuna bora. Haya, labda turudi kwa seminari huko. Hasira ni nini? Labda huko nyuma kidogo. Mtu ajitolea atoe definition ya hasira. Frateli hapo labda tusaidie wale wapo. Hasira ni nini? Frateli uokoe hapo. Hasira ni nini?
Nikijaribu nadhani hasira ni hali ya kukosa furaha na amani, ni hali inayosababisha mtu akose furaha na amani.
Asante sana Frateli. Amesema ni hali inayosababisha kukosa amani na furaha. Nani anaweza akawa na maelezo mazuri zaidi kuhusu hasira? Maana yake nini? Labda tusikie upande huu. Mtu ajitolee. Huko nyuma. Nani anaweza akaelezea maana ya hasira? Labda wewe hapa.
Hasira ni hali ambayo inajitokeza kwa mtu au kwa mnyama inayoweza kutokana na kukerwa au kushindwa kuvumilia, hasa hasa kwa kile ambacho wakati mwingine mtu kimemuudhi na kupelekea hatua ya kuweza kufanya kitu kibaya ambacho kinaweza kumdhuru mtu mwingine.
Asante sana Frateli kwa maelezo mazuri. Hayo ni maelezo ambayo kila mmoja wetu anayo yanayoelezea maana ya Ambazo zinatengeneza ubinadamu wetu na kufanya tuwe tulivyo. Hizo hisia ni zawadi toka kwa Mwenyezi Mungu. Ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hisia hizi pia ni sauti takatifu iliyo ndani ya moyo wetu ambayo inatulinda na kutupatia nguvu. Nguvu hiyo inaweza kutuwezesha kutoa maamuzi juu ya maisha yetu. Nimesema hasira ni mojawapo ya hisia ambazo kila mwanadamu amepewa. Kama kila mwanadamu amepewa, basi ni zawadi ya pekee kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nikiwa ninaongea kuhusu hisia. Sasa kama binadamu, mwilini mwetu tuna hisia mbalimbali. Mojawapo ni hiyo ya hasira. Hisia hizo ndo zinazotuwezesha kufanya maamuzi juu ya maisha yetu, niweze kufanya kitu gani. Sasa basi, ukienda mbali zaidi kuhusu kuelezea maana ya hisia ambayo mojawapo ni hasira, wanasema kibayolojia ni mwitikio wa kibayolojia unaotokea ndani ya mwili wetu, ambapo ndani yake unakuta kwamba huo mwitikio wa kibayolojia unaunganishwa na kumbukumbu za matukio ya mbali ya zamani ambazo zinaamsha ndani mwetu hisia mbalimbali, kwa mfano hisia za furaha, uchungu, chuki, wivu na kadhalika. Unapoongelea hisia, ngoja nitoe mfano. Nadhani kati yetu hapa wengi tulishafiwa au tumeshahudhuria mazishi ya aina mbalimbali. Ukienda kwenye msiba, mwili wa marehemu ukiletwa mbele yetu, utakuta kwamba sisi akina mama tuko wepesi kuanza kulia, akina baba kidogo wana kifyonza mtikiso cha kutosha. Na tunapolia sio kwamba pengine tunamlilia yule marehemu, si ndio hivyo? Marehemu pengine anatukumbusha misiba iliyotokea kule nyuma. Labda yawezekana mimi nilimpoteza mzazi au nilimpoteza ndugu yangu ambaye ni wa karibu sana. Kwa hiyo nikiona mwili wa marehemu naletwa, mara moja machozi yanatoka. Muunganiko ule unanikumbushia kwamba kuna msiba fulani ulitokea, na ninapoona kitendo cha mwili wa marehemu kuletwa mbele yangu, hisia hiyo inatoa mwitikio. Na hisia hiyo ya huzuni ni mojawapo ya hisia ambazo ziko mwilini mwetu ambazo zimetengenezwa na Mwenyezi Mungu kwa ustadi wa ajabu. Kuna kemikali ambazo kila mmoja amewekewa. Hapa nilikuwa nimeshachukua mfano wa maji hapa. Sasa maji yamejaa jamani. Haya. Naona maji pale yalipofikia hapo. Basi unaweza ukaona kwamba mwilini mwetu kila mmoja amepewa hisia za aina mbalimbali, lakini kiwango cha kemikali kiko kwenye level fulani. Yaani kiko kwenye level ambayo inausaidia mwili uweze kufanya kazi yake kiuhalisi au kiufasaha. Sasa basi, wewe unapoona mwili wa marehemu unaingia, unaongea, mtu anafanya connection kwamba kwa kweli marehemu huyu ananikumbusha na mimi yaliyopita kuhusu msiba wa mzazi wangu. Kwa hiyo taarifa hizo zikija kwenda kwenye ubongo, homoni hizo, kemikali hizo zinatengenezwa kwa wingi, manake zinajaa. Kama level ilikuwa hapa au hapa maji yalipofikia, maana yake kemikali zile zinatengenezwa kwa wingi, ndiyo maana mtu Anasikia huzuni na machozi yanatoka, anaanza kulia. Tumeelewana jamani? Ehe. Kwa hiyo sasa hiyo ni hisia ya huzuni. Hivyo hivyo unapoongelea hisia hasira. Hasira kibiolojia, kila mmoja wetu amepewa kiwango fulani cha kemikali za hasira ambazo zinamwezesha yeye kuweza kufanya kazi kama binadamu wa kawaida au aidha kama ni mnyama. Inapotokea kwamba mtu umekasirika juu ya kitu fulani, basi ukumbuke kwamba zile kemikali ubongo una, yani umeona kitu fulani kimekuudhi, taarifa zinaenda kwenye ubongo. Zikishaenda kwenye ubongo, ubongo unauambia mwili tengeneza kemikali za kutosha ili uweze kufanya mashambulizi fulani. Kwa hiyo zile kemikali zinapanda, kama hapa zilikuwa nusu chupa hii hapa, zinapanda zinakwea zinakwea mpaka zinajaa. Ndiyo maana unaweza ukamkuta mtu anafanya ambayo yeye mwenyewe anafahamu juu ya hasira. Sijui tumeelewana? Haya. Sasa basi hapa ninaposema kwamba ubongo wetu unatafsiri kile ambacho kimetokea na kuona na macho yetu na kusikia na kupeleka taarifa mara moja kwenye ubongo wetu. Kwa hiyo macho yanaona, taarifa zinaenda kwenye ubongo. Haya, zikishaenda taarifa zikienda kwenye ubongo, basi ubongo unatoa maelekezo kwamba tengeneza kemikali ya muundo fulani. Inaweza ikawa ni ya furaha, inaweza ikawa ni ya chuki, inaweza ikawa ni ya wivu, inaweza ikawa ni ya kila aina. Na ndiyo maana kemikali zile zikija kutengenezwa, mtu zikishafurika hivi, mtu hawezi akakaa kwenye ile hali, lazima zishuke, zirudi kwenye level yake ya kawaida. Ulishawahi kuona mtu akacheka muda wote? Haya, waseminari wadogo hapa msilale vizuri, tuelewane hapa. Walishawahi kucheka muda wote? Ulishawahi kuona mtu ambaye anacheka toka asubuhi mpaka jioni? Kwa nini? Tusaidie wewe kutoa jibu. Kwa nini? Haujui? Haya, huko nyuma. Kwa nini mtu hawezi akacheka muda wote au akaendelea kulia muda wote? Unanyosha mkono? Haya, mtusaidie.
Hawezi akacheka kwa muda wote kwa sababu hisia zake zitakuwa zimefikia mwisho. Kama ilikuwa ni hisia za kucheka, hawezi akacheka muda wote, hisia zake za kucheka zitakuwa zimekwisha. Kwa hiyo itafikia hatua kwamba level za hormones ambazo zitakuwa zimeproduciwa zitashuka mpaka kwenye level inayohitajika na mwili, kwa hiyo atarudi katika hali yake ya kawaida.
Ameelezea vizuri kabisa kwamba mtu hawezi akafika mwisho kwa sababu mjazo ule ukishajaa lazima homoni zile zishuke ziende mahali fulani. Zikishuka zinaenda wapi? Zikishuka zinaenda wapi? Nadhani huku hatujawauliza vizuri. Kemikali hizo kama zimefurika vizuri huku, zikishuka zinakwenda wapi? Asante. Ukishindwa unamuomba mwenzako, tena mnisaidie vizuri.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Zikishuka zinarudi katika hali yake ya kawaida.
Lazima zinarudi zinakwenda wapi? Kwa sababu unakumbuka nilipotoa mfano wa chupa hii zimejaa. Sasa.
Sasa zinashuka zinashukia wapi? Lazima zimwagikie mahali fulani, sio kurudi tena kule kwenye chupa. Jaribu basi kama unajibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi hizo hasira katika kushuka ndio ile hali ambayo mtu inamkuta anafanya kitu ambacho hakutegemea kufanya.
Haya, amesema kwamba zikishuka ndo mtu anafanya maamuzi fulani. Haya, nani anakubaliana na wazo lile au anajibu tofauti? Frateli.
Sifu Yesu Kristo. Ni ukweli kwamba zikishuka zinatafuta sehemu ya kwenda kujituliza, na maana yake kuna reaction ambayo inatokea, aidha inaweza ikawa nzuri au mbaya, alafu anatafuta kurudi katika hali yake ya kawaida.
Asante sana, watu wametoa majibu mazuri, labda hapa nyuma tofauti. Yeye amesema lazima ziende mahali fulani na reaction lazima itake place. Frateli, hapa tusaidie. Zinakwenda wapi hizo kemikali? Mimi kwanza sikubaliani sana na jibu la lile lililotolewa, ndio maana natafuta jibu jingine hapo.
Tumesema mwanzoni kwamba ikitokea hali fulani ndipo ambapo mtu anazalisha zile homoni. Sasa akishazalisha zile homoni katika matukio ya majonzi, mtu labda atalia, basi kutakuwa na kutumika kwa nguvu inayotokana na kichocheo hicho. Kama itakuwa ni hali ya furaha, basi mtu atacheka. Itafikia wakati kwamba ile kazi ambayo alikuwa ameifanya itakuwa imefunia kile kiasi cha zile homoni ambazo zimezalishwa. Hii inafanana na wakati mtu anapoingia katika hali ya hatari. Ingia mtu katika hali hatari, homoni za adrenaline zinazalishwa na deal na ile hali ambayo imetokea kwanza, ambayo ni emergency, alafu baadaye mwili unarudi katika hali ya kawaida.
Asante kwa jibu hilo. Ni mtu amepata kama labda 50% ya jibu hilo ninalotegemea kutoka kwenu. Bado hatujaweza kujua kwamba hizo kemikali zinaenda kumwagikia wapi. Haya, novisi hapa.
Asante.
Tumia maiki zote mbili.
Mimi najaribu, lakini nahisi kwamba zinaposhuka, maanake mwanzoni zilipoanzia hizo hisia, maanake zinarudi pale pale zinapoishia. Kwa hiyo kama ilikuwa ni kichwani, zinaishia kichwani, kama ni moyoni, zinaishia moyoni.
Asante sana, asante sana. Wengine wanasema basi zinarudia pale pale zilipo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi najaribu. Hasira hizo zikitoka kwenye ubongo zinashuka zinaenda hadi kwenye moyo. Zikishaenda hadi kwenye moyo zinaonyesha sasa picha ya huyo mtu bado ana hasira au bado ana furaha.
Asante kwa majibu yako. Naona kila mtu amejaribu. Na watoto hapa. Haya, mtajaribu baadaye. Lakini tunajua kwamba hasira hizi zikishapanda, kemikali